Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Niaje wase Alberto Maisha States hapa hivi mazee, leo ni Saturday, Valentine's Day kama kawaida, lakini ni kwa weather imekuwa poa all of a sudden hapa Minnesota. Sasa nimeona hata niende out kidogo hivi, niende ile place ya plane spotting juu watu hiyo ko home, hakuna mahali wanaenda saa hii. Na mimi si believe in Valentine, ni fake holiday. So nimeona hata niende ku plane spotting kidogo ama vipi, ile tu for a few, niko na kama tuseme 1 hour hivi before ikuwe dark. Sasa ni kama 4 p.m., 4:10 hivi, so na drive mpaka ifike 4:30 huko hivyo, alafu nikae mpaka 5:30, basically 1 hour tu hivi plane spotting huko MSP airport. Mazee, leo sikuwa na time ya kumake video ya nini ya hii wiki, last week ya trucking, juu tulikuwa tunadu job moja, basically ni kama on site from one section to another, round trip kama 20 minutes, hauwezi make video ya maana hiyo. So si hii ndio video ita compensate ya hiyo. Wale wa trucking wale wanapendanga vitu za nini. So leo tutakuwa tu ile maybe plane spotting. Sijui nina expect nini exactly kabisa, lakini na hope nda get my plane poa, I'll catch some good views, unaona? That's what I'm hoping for. Siko sure though, juu unajua ni kaa ni new venture, unaona? So nimeseti kamera hapa hivi loosely loosely tu hapa kwa gari, unaona? Tuende hiyo drive. At least ikuwe video moja, alafu video pili ikuwe maybe ya plane spotting. Ka ita make sense. I don't know exactly how it's gonna work, lakini najaribu tu nione kama ita make sense basically. Hiyo ndio agenda ya leo, unaona? Naenda straight mpaka MSP viewing area. Haiti imenishika. So hiyo ni mpango ya leo mazee. Mazee, nasikia kuna mademu wamepelekwa mbio na msee wa Russia bana. Hii ndio story nasikia imetrend ni aje. Huyu msee kama anadu video zile za Riss. Unajua Riss? Riss. Ile unataka kukatia mademu alafu uone kama wataingiana. Najua hiyo ndio theme ya hiyo channel. Watu do hivyo sana lakini hauendi na mtu home. Unajua hivyo. Yeye alipeleka mbali sana, sijui kwa nini. Hebu hii ni barabara poa. Ni maintain tu hapa, acha ni maintain tu hapa 55. Unasikia? Naenda mpaka airport, hebu 55. Haitakuwa fast enough. Haitakuwa fast enough vile mimi nataka. I don't know what to do. Taingia tu freeway anyway. Doesn't matter. Taingia tu freeway. Niko na speed kiasi. Sitaki kwenda ni take forever. But story ndio hiyo bana. Msee wa Russia amekaa amedanganya mademu wa Kenya ni aje? Wameingia na box ni aje? Sijui na manga na hata sijui story poa. Mtu ya keep away from vitu current affairs. Najua ni to my disadvantage because najua ni nini. Ala, nimwasha microphone kweli hata sijui. Tunakaa microphone na record. Sawa, ndio hivyo bana. Nataka kurecord kaa naenda. Hope sitapata na wase wa barafu wafikiri na record. Naona mtu try kumake video nikitembea tu, kitu kaa hiyo. Private. Nimeweka kamera kubwa, kamera kubwa hapa hivi. Hii ndio kamera ya 10K. Tukifika 10K napatiana hiyo kamera yote by the way. Iko na wide angle lens, mid na zoom. So I'll give the whole package kwa mtu yoyote. Unaona? For 10K. So subscribe bana, share video at least for the next few months tufike 10K. Ni milestone. Nimeanza Maisha States 2023 January 4th nimepost video yangu ya first. So after that, so we'll see what happens. So mpango ya leo ni kwenda kwa ile MSP, Minneapolis St. Paul International Airport, ile viewing area. Nione kama nachukua ma video, si photo leo ni video. Naona nataka kuperfect hiyo story ya video. If I can get videos itakuwa really good deal. So tuko tuna share hizo video na wasee ile vile ndege zina land zina take off. Nimeona direction ya wind zina face from which direction? From east to west, kitu kaa hiyo. So hiyo ni poa, at least zikitake off unaziona. Hiyo ndio advantage ya hiyo story. Naona sina video ya trucking leo, last week I mean. Nataka kudo I think kwenda mbele na do less videos juu mtoi, yani I don't know, imekuwa challenge kidogo. Nikikuwa home siwezi make video because I need to be watching my 2-year old, 2.5 basically. Ako very mischievous, naona ana get into everything, mara yuko huku, yuko huko, so she needs my attention. So ndapungua video kidogo tu, maybe during the week video mbili hivi, alafu weekend video moja as time allows. Unaona hata grow anaingia chuo ile kama pre itongaje ile pre learning by September this year. Unaona juu hiyo ndio age yake, ile ni kama unaingia 2 days of school. Hiyo ndio school district imerecommend hivyo, school district ila ingie Tuesday na Thursday. Naona so nataka kumweka ingie kwa ile district ya mahali mother yuko, ndio mother anamdrop kitu kama tuseme tu 9 to 2, ile tu wafundishwe tu ile basics. Ni curriculum ya States nakuwaga hivyo, by the way. So we just trying to do the things the right way. So nimesikia story ya sijui mademu anadanganywa na huyo msee anadu video za rizing. Naona riz game, anakatia mademu wa Kenya, alafu sijui anawapeleka wapi. Sijaona channel yake, by the way, but nasikia ameshikwa Japan a few days ago or whatever, kama unethical. Oh, kuna emergency vehicle, slow down, ama emergency vehicle ndio hiyo. Inaenda wapi? Hebu tuone. Slow down. Inaenda, tutaifuata tu. So kana bahati na get vitu zina happen uncalled for. Hiyo ni ambulance. No. Very comfortable hiyo gari kwa nyuma. Hiyo nini yake iko na magnetic ride, so ina keep everything stable. Anyway, ndio hiyo story bana. So video ya leo itakuwa ya kudrive kwa Audi Q7. Hope to enjoy the ride. Nikanaongea last week sikupata time ya kurecord kwa truck, lakini I'm probably gonna be doing two videos a week kwa Monday through, maybe ngojea video kama either Monday, Wednesday, ama bahati Friday, ama Tuesday, Thursday, kitu kaa hiyo. 2-3 videos a week. Alafu kawaida niendelea tu ile consistency, lakini sasa hivi nimekatisiwa juu ya mtoi ile she needs more attention. The only one is I make video kama amelala. Oh man, na hata sijui. Anyway, ni hivyo tu, ile tu kuongea na say ile whatever, ama naweza kudu ile man cave ile ya before, ile ya si ya live, ile tu si na record kama tu nimepour down, unaona ile tu ni kama Q&A, lakini ni ile haiko nini, haiko live. I think nimemiss kudu hivyo, unakaa tu chini unaongea tu ile talking head, itakuwa poa hivyo. So leo tunaenda plane spotting. Kuna site moja hapa hivi iko Minneapolis St. Paul International Airport, katikati ya runway kabisa. Unaingia underground mbili, alafu unafika hiyo place, alafu una view mandege, plane spotting. Unaona? Nione kama niko na hiyo skills. Sijai do hiyo kitu before, by the way. So it's a really new thing na try kuanza. Of course na zile ma model planes pia. Hiyo ndio update ya leo. So I'm trying to get there for like an hour of daylight. Leo weather iko mzuri sana leo. Tuko at least tuko above zero. Tuko kama 10 degrees, 10 degrees Celsius, which is really good for Minnesota. Unaona? Juu hapa tumezoea kula ngumu, baridi mbaya. So naingia hivyo stretch mzima niende mpaka airport, alafu nione kama na make my spotting videos. Ndashare kila kitu. Hopefully, and I cross my fingers, hii video next itakuwa ya spotting. Alafu kurudi home, maybe sitadu video juu itakuwa dark anyway. Videos zikuwagi poa sana when it's dark outside. So hiyo inabidi ni skip hiyo stage ya coming back. Or whichever, whatever happens. There's a drive pia back na hiyo video pia. So hiyo ndio story bana. Wase, story ya immigration hiyo sumbua wasee sana. Sijui kwa nini watu, yani kama inasumbuanga wasee sana. Kuna msee ako green kabisa. Kuna laws ama kuna immigration ni kama path hivi ya US you're gonna follow. Oh, naona nasikia baridi. Kuna path you're gonna follow ya US. Kuna some visas ziko available za kuja hapa States, for example. Kama sahi the best, musema the best ni kuwin green card. Kwa nini? Green card unapewa immigrant visa. Unaona? Immigrant visa is like you're a pre-citizen. Una go through ile kama probation period ya 5 years kama umekam na green card, ama ile Ya 5 years, ile from the day you come in, 5 years you're eligible to apply to be a naturalized citizen. Hiyo ndio story ya green card. So that's one of the best options kuja States. Lakini hiyo green card yenyewe lazima uapply, usubmit application according to the instructions za hiyo website, whatever they give you. Kama hiyo photo, hiyo picha, acha niseme picha, kisema photo mtaniambia, "Oh, Albo, photo ni nini?" Hiyo picha lazima ikuwe to the specifications, ikuwe ulipiga picha from the time of your application, isikuwe older than 6 months. Suppose application inaanza November, rudi 6 months before November, naona piga picha ikuwe 2 inches by 2 inches, alafu kichwa yako ikuwe at least two thirds of your frame ya picha. Number one. Aya, requirement number two, hizo nga three most important, the rest ni kawaida tu. The most important ni hiyo photo, hiyo ya 2 inches by 2 inches, alafu two thirds of your face iko kwa frame hiyo picha. Hiyo ni number one requirement. Number two, au kama ako na high school diploma, which is ni kama kesi ya Kenya, ni kama umemaliza high school, yani ile education level, because hawataki msee ajaingia education. Ama kama ukumaliza high school, at least uko na 2 years vocational school, ni kama polytechnic ile, you have a 2 year vocational school, alafu hiyo vocational school pia at the same time umekuwa ni kama 2 year vocation school, alafu umepractice hiyo trade. Suppose kama ni plumbing, ulisoma plumbing for 2 years, alafu umepractice, because they want you to come live and work in America as an educated, kwa sababu America you can get a job with a high school diploma, by the way. Naona juu approximately uko 18 year old, so they want an eligible adult, naona, kuja America we mwenyewe. If you have a family, good enough, they'll give you family visas too, your wife, because ni kama you're coming to contribute to the American economy. That's what it is, green card. So that's one of the best methods kuja hapa hivi na green card. But hiyo DV application si guaranteed, ni kama ile you're playing a lottery, lotto, ni kama bahati nasibu, naona it's a lotto system, lottery. So si ati ni kitu guaranteed. So green card your number one. Suppose upate green card, it's a process, kwa sababu from the time unapata ile first notification letter, hiyo itwa first NL, hiyo ni it might take some months before ikukujie. Naona, acha ni adjust hii camera, inadunda. It might take before ikukujie, sawa? Hiyo ni first notification letter, that's number one. Number two, kuna second notification letter. Second notification letter ni inakwambia enda kwa whatever whatever embassy on this this date, bring your documents ku verify kile uliweka kwa application, kama iko valid ama iko valid. Okay, that's it. Hiyo ni green card done, sawa? Okay, what's number two, the most famous way kuja America? Watu come na visit visa. Sijui immigrant itwangaje, sijui kama ni A, juu A sijui ni ya nini, but visa hutumia B, B1 and B2. Hiyo B1 and B2 inamaanisha kuna moja ya business na pleasure, kama tourist visit ama graduation ama an event or something, conference, whatever. Ile tu you're coming to visit. Unaona, specifically imesema you're coming as a visitor. So because tuko online hapa hivi, ni poa kuwa na ile the right information. Sikwambii kuja hapa ukemboi, hiyo is another problem hiyo unaweza kuwa nayo. It might work, it might not work, si gamble. Kile mu sema ni hivi: enda seek the visit visa, ukuje kuvisit with a really valid reason, ukuwe na everything you need kuja hapa hivi. Kama tuseme they want somebody who angalia, kama green card iko na standards. Green card, imagine hivyo, green card, they want a citizen ule you're 18 and above, you've gone through school. No, hawataki msee kuja kusoma shule, yani you've gone through high school at least. Unajua kuja hapa as a green card, you're coming to live and work in America. But number two, if you come as a visitor, hiyo pia si mbaya. Kwa nini? Because most of the places, hizi jobs za tuseme hizi medium class, low class, entry level jobs, awaandiki wase. They can like ukuja hapa kama na hiyo green card utapata job, entry level job, ndio hizo job za kawaida tu, zile kibarua hivi for example, naona hourly wages. But because you're kama if there is standards for green card, that means if you come as a visitor, kuna rules pia ziko stipulated according to the law ya America. So asema as a visitor you're not allowed to work, ni illegal to do job, sawa? So kido job is at your own risk, na ukiwa deported unakuanga banned for 10 years kuingia hii mtaa. Na hiyo 10 years ni ile after 10 years you're eligible, but lazima pia judge akubali.
Unaona? So it could be a problem. You could even be another 10 years extra. That's a long time, by the way. You can do a lot in 10 years. So kile musema ni hivi, however impossible it feels, by the way, it feels like it's the most impossible thing you'll ever do in your life. Okay, I get it. However impossible it feels, tafuta visit visa, kuja kuvisit. Juu kuja kuvisit utameet wasee hapa, utanimeet hapa, unaona? It's much easier mi nikwambia what to do kama uko hapa than kama uko Kenya, kwa sababu Kenya you have to go through the system, ile embassy, hiyo ndio kama ile gateway, unaona? Hiyo ndio kama border patrol. You have to go through the border. Hiyo ndio ile artificial border ni American embassy. So lazima wa convince my visits to America is for this reason. Hata kama ni business, hata kama ni conference, come for the conference. But uko na kama 6 months kukuwa hapa ndani, then you leave. So you might decide ku extend hiyo nini yako ya 3 months, ukae hapa hivi uangalie your options. Suppose uko kwa desire, labda you're planning to go to school kama nini, university, unaona? Unasema hata niende kwa university. Kama umekuja hapa kusema hii mtaa yetu hapa ni University of Minnesota iko hapa, ama Minnesota State University, kuna mbili, ama kuna ile yani kuna university ya state, ya Federal University of Minnesota, alafu kuna Minnesota State University, hiyo ni kama state run institution. Alafu kuna hizi macounty kama Hennepin County, Hennepin County Tech, hiyo ni kama ile polytechnic ile tu ya county, unaona? So kuna state, federal, state na county schools. Either one of those is a scholarship. You might be maybe, for example, kama saa hii kuna shortage ya watu wa construction. So even if you come for a visit na uko hapa physically, who knows, you might be able to secure yourself an admission while you're here visiting. But naweza kwambia hivi, unaweza consult immigration lawyer akwambie what are the requirements for changing your status, sawa? So kile the most important ni ile kuja kuvisit. So ni challenge, by the way, and kuja kuvisit awangalii what education, because wewe ni mgeni, una come alafu urudi kwenyu, unaona? Hakuna ati no strings attached. Sasa yakoga hivyo kitu ime shake shake kidogo. So that's what I would say you do: kuja kama umevisit, alafu exploit your options kama uko hapa. Ukiona ile time yako imeisha na hujapata anything imeshikana, that's okay, that's okay, by the way. Go back. As a visitor lazima ukuja na return ticket. Go back, alafu kuwa na strategy. Kama ulipata ile visa ya kwanza, angalia options zako. Alafu when you come back the second time, because you already have the visa, iko valid for 5 years. As long as you have a good reason, you can come back again a second time. Na kwanza ukigo back, umeestablish ile honesty yako: I came for a visit, I visited, then I went back to my country. Hiyo ni record mzuri sana kuwa nayo. Then sema, "Hey mazee, niongea na nime connection," so follow up. You never know, you might come for a visit, ufike hapa hivi upate admission, hata labda uchange status kama uko hapa ndani. It's possible, lakini lazima uonge na immigration lawyer akwambie if that's possible. Hiyo ndio ni nyingine. Hakuna njia ingine, yani don't think of kuna anything unaweza imagine you can do that's not on the law. Follow law. Na mimi nakwambia hizi vitu ni patience, by the way, ni patience, kwa sababu uzuri hizi vitu ni ile there is no way you're not gonna make it. You will make it, na kuguarantee. Ni ile tu uko hapa already, kuna hiyo access. Juu hivyo ndio uanza access, unaona? Unapata umekuja hapa kama visit, alafu eventually umekuwa student. So student, now you have 4 years yako hapa ama 5 years ya shule. So within 4 or 5 years you'll figure out what you want to do. Do you want to study, ugraduate, urudi Kenya, ama ubaki hapa? There's other things you can do, companies za kusponsor. Na mambo ya work permit hapa hivi ni highly skilled labor, unaona? Hawatafutangi hizi ma low level, ni very rare, by the way. Kama iko, kama utaingia military while you're in school, that's the only exception mu give. Ingia military kama uko shule, because military somewhat hiyo kana ile path ya naturalized citizen, unaona? Iko na hiyo path if that's what you want to do. Kuna so many opportunities. Kuja States itafungua so many opportunities. So that's what you need to capitalize on if you're thinking about it. What happens ni ile, kumbuka green card ni nini? Ni lottery, bahati nasibu. But if you come to visit, ni kama umeguarantee ile you're speeding, you're expediting your process of knowing what you want to get yourself into, unaona hivyo? Sababu you're here physically, inakuwaga difference. Hata ikikuwa mbaya, you can always go back and come back again. Watu wengi hudo hivyo, by the way. Watu wengi kuja hapa kutembea, alafu wanarudi, wana strategize, alafu they come back again. Eventually wana end up kuja kuingia shule full time, unaona? Lakini lazima uongee na immigration lawyer ndio usiviolate any laws. Kwa nini? Lawyers know the most updated laws za hiyo story ya nini kuingia kwa, kama sasa wewe ni immigrant hivi, Always seek, usiambie ati uliza mabest kwambia opinion. Me, I can tell you my opinion, but my opinion could be 5 years late, ama 2 months too late, ama 2 days too late. Naona lawyer yako up to beat. Kama lawyer mule mutumia, one of my friends anaweza kurecommend, anajua kila kitu, but si free, utawalipa. But guess what? What do you know in life ishai happen without paying for it? Ukiambia msee kama vile Mungu na post video hapa hivi Maisha States, video zangu hapa hivi sahi, these videos cost, they cost money, kuna investment, umeona? So angalia kama sahi, okay, I already have my car. My car is my car, multi-purpose. Mutumie gari for so many things. It's my personal car, but hii gari nanunua mafuta, I'm paying for fuel, right? Kuna traffic nini? What happened? What happened here? Nanunua mafuta, si ndio? So because I'm buying fuel, it's costing me to drive. I'm driving to a place, it's costing me fuel. Hizi kamera nilinunua, naona hii ni kama 600 plus lens ya 600 plus 800, 800. So pia my time, naona it takes time to read these things na ku record video, ku share information. So this thing is costing me money just to say these things na kuirecord. But because I'm the one nimedecide, juu mu amini hivi, if I could do it, mi nimekam na green card. Did I try kuja kama student? Yes, I did. Ili succeed? Haiku succeed, but still nilikam na green card bado, because naamini hivi, mwenye nia kuna njia. Sijui kama nimesema vizuri, ni correct kwa comments. Penye nia kuna njia, kitu kama hiyo. If you thinking about it, alafu take your action, you're getting closer to your objective as you do that. Okay, number 3 ni ile nasema kama ukiolewa na mtu, kama wewe ni dem super, umeolewa na husband, kama husband hivi akuoe, they can sponsor you ukuje wa join kama family, alafu muoane, but it has to be marriage, si girlfriend, boyfriend, hiyo ni impossible. Marriage ile muoana kabisa legally, kuna documents na prove. Yani au sema hivi, if you're gonna claim something America, lazima uko na hiyo evidence ya kuback up what you just said, kwa sababu they don't go by the word of your mouth. Unaona? Ni ile lazima uko na document, yeah, we are married, here's my marriage certificate. Hiyo ni one of the ways, by the way. So kama wewe ni msichana handsome ama kijana handsome, kuna msee ako hapa lonely, unaona, ako na ma dry spell, mnaoana, kuja ukaa na yeye. Anaweza kusponsor, there's a way they can sponsor you. Na pia umheshimu, unaona, umheshimu. Ukimchezea game pia they can mess up your life for good, by the way. Ni tu watu wanga generous wanasema tu kuna wase wanga wanatafuta dem Kenya wanamuoa, alafu dem anakuja anafika hapa anapata kila kitu anawawacha. Unaona? Ukiwacha mtu on that basis, if they want, they can mess up your record completely. Don't do that. Unaona? Watu wengi huachiana. So we try sometimes, unapata mtu bring dem kutoka Kenya, amemleta hapa, ameenda chuo, amesoma, amempatia ile future, alafu unawacha msee. Unaona? Ukimwacha, if this guy wants, he can mess up your entire life, by the way. Atasema wewe ni fraud. Haki ya nani? Hiyo itaingia kwa record. You'll never. Na sasa hivi vile ICE na they can throw you out. Ile umekama umebuild life, umeona hii life vile ni poa, alafu ku interrupt rudisho Kenya tu hivyo hivyo. Unaona? Haitakuwa poa sana. Tume approach airport, by the way. So najua naongea na rambo rambo, but those are the things, by the way. Number 3. But work permit, hiyo ni ngumu sana, by the way. Work permit lazima ukuwe a real professional. You're really good at something. Ama sports, ama journalist, ama YouTuber. Hiyo inaweza kuwa easier ku get visa. Kuna hizi vitu zingine. Ndio mwambie wase, ukiwa YouTuber ubuild subscribers, you can come for a YouTube conference, kitu kama hiyo. Itakufungulia njia pia, unaona? So tunaingia airport hapa hivi 66th Street ni turn. So that's my 2 cents, naweza sema hivyo. Ndio watu wakaniuliza maswali, Albonda kamaje States, niambie nianzie wapi? Chukua passport kwanza. Ukiona kama hii path ya US si poa sana, ingia ya Canada. Sababu watu waangalia Canada si pia si mbaya. Uze na Canada pia uingie pale, uingie chuo, upate ukuwe raia wa Canada kama naturalization, then ukuje kufanya kazi US as an expert. A Canadian coming to US to work. It's allowed. There's nothing wrong with that. No, no. It's allowed. So ukiona kama ya US imekataa, kama ulinyimwa visa, there's still other options. Sababu kumbuka hii ni career yako you're fighting for. Mbona kama mimi nikamuku hivi na green card. So sikuwa na time ya kwenda chuo because nilikuwa late 20s. Nilikuwa 28 years old. Msema 27, 20, tuseme tu 28. I was 28 when I came here. So 28 nikajua siwezi ingia shule. Hiyo ni 29, 30, 31, 32. Sina hiyo time, by the way. Nikasema I'll pick on trucking. Naona? Si ati kitu ilikuwa ati anybody who can criticize me ni yule ameangalia story yangu vile ile anaangalia their opinion, which is okay, you're justified. But mimi nisemaje, since I'm late 30s, inafaa nianze familia kwa sababu my dad used to pick on me every day, ananiambia, nani ananiambia, ananiambia, "Hey, Albert, we need grandchildren. Utaoa lini wewe? Utaoa lini? When are you gonna take life seriously? Blah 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 blah. Hizo story zote hizo, unaona? So nikasema finally nikakuja kuoa eventually, unaona? Nikamkuoa finally, nikaoa na watoto sahi. So at least my mom and my dad wako na grandkids. Hata hawakuja hapa kuvisit, the reason why they came to visit ni because of grandchildren. Unaona? They came here to see their grandkids. Ilikuwa visiting reason. Alafu akabaki hapa because mimi nilikuwa raia, I sponsored them. Wako maraia hapa sahi, my dad and my mom. Kwa nini? Haikuwa ati there was anything I was hiding. My goal ilikuwa I wanted to live with my parents. That was my goal. Very simplistic things, by the way. Sikuwa tuna any ulterior motive. I just wanted to be around my parents. Done. Hiyo ndege ni poa, nimeimiss haki ya nani. Naiona kwa mbali huko hivyo. Huh? Amazon Prime ndio hii hapa hivi. I missed that plane. Goodness. Kapoa sana. But we'll see what we'll do. Whatever tukimiss, bahati mbaya. So naingia hapa aircraft viewing area. Naingia hapa ndani sasa. So hii ni airport officially, but hii barabara imwachiwa ile tukuwa tuna public place ya viewing. Unaona? So hope hii video inakaa poa so far, sijui. Nataka kurecord tu nikidrive. It's really weird sometimes, but well, I'm just sharing. Ndio plane moja imetake off. Umeona? Hapo ni runway. Sijui kama umeiona, ume sneak in haraka haraka. Unaona? So hapa tuko airport, yani tuko airport property as we speak. Unaona? Inasema Cargo Road. NTV Girls, Native Girls, what the hell? License plate. So hapa juu yangu hii ni runway. Hii ni runway by the way. I'm going underneath. Hapa juu kuna runway. Hii ni runway tunapita hapo hivyo sahi, runway. Hii ni tunnel because you are getting into the airport. This is one of the newest runway wali build. So hapa hivi MSP kuna runway tatu. Moja inaenda kama tuseme from south to north, north to south, back and forth. Alafu kuna east to west, kuna mbili parallel. So moja ni ya heavy duty planes, sijui tuangaje, nimesahau hiyo number. Alafu kuna ile ya light duty on the other side. So hii airport si busy sana na international flights. Tuko na occasionally some few planes hizo kuja hapa hivi. Naona one of the biggest ni hizi za cargo planes, lakini cargo planes don't fly every day. Hizo fly once in a while, kama tuseme Monday morning. Kama tunaona moja hapa hivi ya UPS, tunai approach saa hii. Ah, ndio hii naona ndio hii plane ina taxi. Sijui kama mnaiona, sijui kama imefika ama inaenda. Unaiona? Aya, ndio hii UPS. Ah, hii imekuwa shut down. Hii plane imekuwa shut down completely. It will never run again. Unaiona ndege mbele yetu, sijui kama mnaiona. Sijui kama ndio imearrive. I think inaenda kwa shop, I think. Juu headquarters hizi place. So tunnel ingine tena hapa, tuingia tunnel ingine tena, unfortunately. The second tunnel. Hii ina turn. So hiyo ndio idea bana. So kuwa sponsored is a good thing pia. So nime touch briefly ya history ya immigration. Mwacha kuuliza maswali mingi, I'll bought this, I'll bought that, unajua nini nini. Ni hivyo hivyo. Chukua passport, jaribu bahati yako. But don't do it in a silly way. Unaona? When it comes to professionalism, watu wakuoneangi huruma. Hii si charity, hii si kanisa, hii ni real things, ni kama interview. So take it like your life, take it so as serious like your life depends on it. Usiende kwa unatembea tembea tu willy nilly. I don't know what willy nilly means in Swahili. Unatembea tu willy nilly, hauna mpango, you think that ndaenda nifanye hivi na hivi. No, don't do that. Naona kuwa very specific, useme aje, I'm doing this for this and this and that for this reason. Alafu ufanye hivyo hivyo, upass, uanze maisha yako. Juu, by the way, even the journey, when you're in your journey, bado ni beautiful. Unaona, kama mimi, I'm still in my journey, sijafika ile ideal where I want to be in life, sijafika hiyo place bado, but I'm still enjoying myself. Angalia, yani to be honest, I really enjoy myself still. Unaona, sikuwage tuna regret ati ndio hii parking lot. It's a very small area. Kama kuna enough space, hata sijui kama kuna space hapa hivi, but we'll see. Hebu tuone. I need like a parking spot. Ona kama kuna moja hapa, hebu tuone kama napata. Oh, msa anatoka. Ndio msa ana doing live hapa hivi. Takuwa as close as possible. Naenda hivi alafu ni back hapa ndani. Sijui kama mnaona hiyo msa aki live stream. Into Twin Cities live. Natumia makamera hapa ku back up.
So leo na try to do plane spotting kama ndatoboa. I don't know if ndatoboa. Nikiingia place kama hii mwoga na aibu kidogo kwanza, alafu nda settle in. Naona I'll feel good after a while. Nakaribia bas hapo hivyo. So sawa, say airport ndio hii mbele yangu hapa hivi, hii ni viewing area. So what I'll do ni ile nda try kutoa hizi makamera zile I will need, nione kama naweza chukua anything important. So ndio hivyo bana, kama hujai come States, ndaongea kitu baadaye. I'll do a sit ile na face forward ni explain, ndio wasa watakuuliza maswali mingi sana. Najua hiyo immigration topic ni one of the leading question kwa kila mtu ako States. Everybody wants to know how do you come to States. Naona inakuwaga hivyo. Thank you for watching. Hii ni trip ya kwanza tumekam hapa hivi. Hopefully tutaendelea hii story na trip ingine. See you on the next video. Sasa say peace as usual. I'm out.
Right now I'm just waiting for Icelandair to start taxiing. Wait, I'll wait.
Maybe pull that up.
That's not too